Na bado unaendelea kuitazama Viwanjani, kipindi ambacho kinakuangazia taarifa za michezo kutoka maeneo mengi sana hapa nchini Tanzania, lakini bila kusahau pia Afrika, tukigusa maeneo tofauti tofauti. Lakini bado tuko hapa nchini Tanzania ambapo tunatazama taarifa za michezo ambazo zinazungumzwa kwa namna ya tofauti, lakini kwenye maeneo mbalimbali, kama ambavyo taarifa hii ambapo inakuja kuzungumza nasi kile ambacho kinajiri kwenye ligi ambayo imekuwa ni kivutio sana kikubwa pale katika mkoa wa Kigoma, ikianzishwa na Main FM, moja kati ya vyombo vya habari ambavyo vinafanya vizuri sana kwa pale Kigoma, vikija na ligi ambayo inakutanisha bodaboda pamoja na waendesha bajaji. Wote hawa ni watoa huduma za usafiri katika mji wa Kigoma, na lengo kubwa la mashindano haya limekuwa ni kugusa pia kundi hili la vijana ambao wanatumia nafasi yao, wanatumia muda wao ama majukumu yao makubwa zaidi ni kwenye usafirishaji wa abiria kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, na wamekuwa pia wakitengeneza kampeni kubwa zaidi ya kulinda pia usalama wa watumia barabara, na ni kundi ambalo pia limekuwa likitumika kwenye namna fulani ya kuhamasisha ama kutoa elimu kwa watumiaji wa barabara pamoja na sheria zake. Sasa kwa nini Main FM imekuja na tukio hili kubwa ama ligi hii ambayo inahusanisha bodaboda pamoja na waendesha bajaji? Imefanyika hivi kwa msimu uliopita, walikuja hapa Viwanjani, kama una kumbukumbu nzuri, walikuja hapa kuzungumzia kuhusiana na ligi hiyo msimu uliopita, lakini kwa sasa wakielekea kwenye fainali ya ligi hiyo, sasa wako hapa studio kuzungumza nasi kuhusiana na kile ambacho wamekiandaa kwa msimu huu mpaka mashindano yanafikia katika hatua ya fainali. Nini ambacho kimetengenezwa tangu mwanzo wa msimu wa 2025 mpaka sasa hivi, nini ambacho kimetengenezwa, timu 14 zikishiriki mashindano ya msimu huu tofauti na mashindano ya msimu uliopita ambapo takriban timu 7 zilishiriki katika mashindano hayo. Hii ni Viwanjani ambayo inagusa kwenye kila namna ama kwenye kila nyanja ya mchezo wowote ule ambao unaosikia upo, basi sisi tunakuletea taarifa hiyo. Karibuni kutoka Main FM. Karibuni sana.
Asante sana hilo.
Ni 91.7 Main FM. Niliwahi kufanya kazi kwenye kituo kimoja cha redio na chenyewe kina masafa hayo hayo 91.7, kipo mkoani Mara huko kipindi hicho. Mambo yalikuwa ni mazuri sana. Karibuni sana kutoka Main FM.
Asante sana.
Upande wangu wa kushoto, mtu wa kwanza kutoka kushoto huyu ni Ali Upuju ambaye ni
Ni mratibu.
mratibu wa mashindano, lakini katikati yuko binti ambaye ni Victoria Shangwe. Huyu ni mkuu wa masoko wa Main FM, lakini upande wa Victoria, upande wake wa kushoto zaidi ni Pascal William ambaye ni mkurugenzi wa Main FM. Wote kwa pamoja niwakaribishe tena kwa mara nyingine. Tulikuwa na Pascal William msimu uliopita, lakini pia Victoria Shangwe, ameongezeka Ali Upuju ambaye ni mratibu wa Main FM Cup. Kwanza nianze na Pascal.
Yeah.
Kwa nini mliamua kuchagua kundi hili la watu hawa, bodaboda pamoja na waendesha bajaji, wote wakifanya shughuli moja lakini vyombo ni tofauti?
Asante sana. Tulijaribu kuangalia kundi ambalo kwa namna moja au nyingine asilimia kubwa wanahusiana na jamii. Sasa kama unavyojua vile vile bodaboda na bajaji ni mambo mawili. Usipomtuma basi atakubeba kukupeleka sehemu, atakupelekea mtoto shule, atakupelekea chakula kwa wale ambao wanauza chakula. Kwa hiyo hawa ni watu ambao huwezi kumuepuka bodaboda katika ratiba zako za kila siku, especially kama ukiwa unataka kuokoa muda kufika sehemu kwa wakati.
Ndio.
Kwa hiyo tuliona hili ni kundi kubwa ambalo la vijana wajasiriamali, kwa sababu hawa wengi ni kama wamejiajiri katika hii sekta ya usafirishaji. Kwa hiyo tukasema ni muhimu sana kuwatafutia shughuli nyingine ya ziada ukiachana na wao kukaa kijiweni na kusubiria abiria na siku jioni ikiwa imeisha wakarudi nyumbani. Kwa hiyo tukasema tushirikiane nao hawa na tuwape hizi fursa. Na pia katika haya mashindano tuna fursa ambazo tunawapelekea hawa bodaboda pamoja na bajaji. Fursa ya kwanza ni elimu kuhusiana na usalama wa barabarani.
Ndio.
Tumeshirikiana na kamanda wa polisi wa mkoa pamoja na mkuu wa trafiki wa mkoa kuhakikisha kwamba bodaboda wanapata elimu. Lakini fursa ya pili tunawapa elimu kuhusiana na fursa za kijamii pamoja na za uchumi katika mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo inawezekana wao wakawa akishafanya biashara, akishafanya mizunguko yake, siku imeisha, aenda kupumzika, lakini kuna fursa nyingine katika muda wake wa ziada anaweza akafanya, ambayo pia tunawapa tena fursa ya elimu ya uchumi wa kijani ambayo inaambatana pia na mambo ya uwekezaji, kwa sababu pia swala la akiba pia ni la muhimu sana. Kama unapata shilingi 100, shilingi 200 na unaitumia yote, maana yake kesho tena inategemea uamke kesho Ufanye tena kazi upate hela. Ukipata matatizo maanake huwezi kula.
Okay.
Kwa hiyo tunawapa pia hizi fursa za elimu ya uwekezaji ili kuhakikisha kwamba wao wenyewe wanajitengea akiba ambayo inawafanya waende mbele.
Hii elimu ya uwekezaji ambayo mnawapatia, mnawakutanisha na watu ambao wana elimu ya masuala ya kifedha bila shaka.
Sahihi sana. Hii elimu msimu huu tumeshirikiana na UTT AMIS, nadhani unaifahamu taasisi ya kiserikali ya mambo ya uwekezaji, na Jumamosi hii tutakuwa tuna forum pale Kigoma inaitwa Kigoma Investment Forum, ambayo hiyo itakusanya watu wote hawa kwa ajili ya kupewa elimu ya uwekezaji, na watu wa UTT pia watakuwepo hapo kuhakikisha wanatoa elimu ya wawekezaji kwa hawa bodaboda na bajaji, lakini pia kwa watumishi wa taasisi za serikali pamoja na taasisi binafsi.
Shukran sana Pasco. Nirejee kwa Victoria Shangwe, mkuu wa masoko Main FM. Unajua mkuu wa masoko inabidi ukionekana tu, yani ukionekana mbele ya umma, uwe pia hata wewe unauza. Mkuu wa masoko anauza, yuko vizuri, anatangaza vizuri Main FM. Victoria, tuzungumze tangu mashindano yanaanza, ukiwa ni mkuu wa masoko wa Main FM, kile ambacho mlikileta kwenye jamii kimeuza kwa asilimia ngapi mpaka sasa hivi?
Ndio.
Wana Kigoma wanafahamu vipi mashindano haya ya Main FM Cup?
Tumekuwa kusema ukweli kutokea mwaka jana, that is 2024 mpaka sasa hivi 2025, kuna upana zaidi umeongezeka kwenye watu wanaoshiriki. Kama mwaka jana, ligi ya mwaka jana tulikuwa na timu 8, lakini sasa hivi ukiangalia tuna timu 14.
Ndio,
Hiyo ni growth ya timu 6 zimeongezeka zaidi. Lakini pia kuna mwitikio wa watu ni umekuwa ni mkubwa zaidi. Kuna knowledge imepatikana na hizi elimu jinsi zinavyoendelea kwenda, tunaona mwitikio unazidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo tumekuwa kwa asilimia kubwa kutoka pale tulipokuwa. Mimi naweza nikasema asilimia 40 zaidi ya mwaka jana.
zaidi ya mwaka jana.
Ndio.
Hapa mnahusisha timu ambazo ama timu ama waendesha bodaboda ambao wanahudumu pale Kigoma mjini bila shaka.
Ndio. Ndio.
Mmepata matamanio ama kuna wilaya nyingine ama kuna wadau wengine ambao wanafanya shughuli hii wametamani kuungana na nyie katika Main FM Cup ambayo inafanyika kila mwaka kutoka maeneo tofauti na Kigoma mjini?
Ndio, wadau ni wengi ambao wametaka kushiriki kwenye kitu kama hiki. Na kwa sasa tumefocus pale Kigoma kwanza ili tupate tuone mwitikio huu wa pale Kigoma utafanya vipi tuweze kustretch pia nje ya Kigoma.
Kwa maana hiyo pengine kuna siku tukashuhudia Main FM Cup inakuwa ni ya Kigoma nzima, sio Kigoma mjini.
Yeah. Yes, na inakuja kwa upana na ukubwa zaidi kabisa.
Inakuja kwa upana mkubwa zaidi. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimewahi kufika Kigoma kwenye hii elimu ya bodaboda pamoja na bajaji. Ukiita bajaji Kigoma ukamwambia tunapanda bajaji inabeba abiria watatu, ukamwambia tunapanda wanne, tuko wanne, nikisema wewe unawajua trafiki wewe, wanakaa kama kuna kitu fulani hivi hawataki kufanya kuvunja sheria za barabarani. Nirejee kwa Ali Upuju ambaye ni mratibu wa Main FM Cup. Ali, mashindano ya msimu huu na mashindano ya msimu uliopita, kuna utofauti gani kwenye timu hizi ambazo zimeongezeka?
Naam.
Zimeleta ushindani ama kuna kitu ambacho hakijatokea cha kiushindani tofauti na kilichotokea msimu uliopita?
Okay, asante sana. Actually, mashindano ya msimu uliopita tulianza, unajua, katika mwitikio ambapo hata sisi wenyewe hatukutegemea. Na ndio maana hata katika ile ligi jinsi ilivyoisha, kuna baadhi ya mwitikio ambao unajua hata wale bajaji na bodaboda wenyewe walikuwa wanajiuliza hichi kitu kitafana, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku tulianza na timu ndogo, baadaye tukaona reaction ya baadhi ya bodaboda na bajaji, wakawa wanajaribu sana kuweza kutuma jumbe, Pasco ni shahidi kwamba wanatuma jumbe, bwana, mbona mlizialika timu chache, umeelewa? Na ndio maana ukiangalia mwaka 2025 tumeweza kualika baadhi ya timu nyongeza, timu 14, umeelewa? Kwa hiyo ni utofauti ambao tuliweza kuona mwaka jana na mwaka huu kupitia hao madereva bodaboda pamoja na bajaji.
Okay, sawa. Kwa maana hiyo mnamaanisha kwamba ligi imekuwa tofauti na msimu uliopita.
Okay.
Timu ambayo ilichukua ubingwa msimu uliopita, msimu huu iko vipi? Hali yake iko?
Kiukweli hali yake haikuwa nzuri ya msimu uliopita, lakini tunaona kwa sababu sasa hivi kutokana na msimu ambao labda mpya uwapa, kuna baadhi ya timu nyingi ambazo zimeingia na wengi wao waliweza kutoa macho katika userious tofauti na msimu uliopita. Na ndio maana sasa hivi timu ziko 14, tunaona kulikuwa na ushindani mkubwa sana.
Mkubwa sana.
Usajili ukoje kwa hizi timu? Zinaruhusiwa kuchukua bodaboda kutoka kituo kingine ama waendesha bajaji kutoka kituo kingine na kutengeneza timu, ama mmefunga usajili kwamba bodaboda ambaye anatakiwa afanye acheze timu fulani ni kwenye kituo chake cha kazi?
Kwa jinsi tulivyofanya toka msimu uliopita ni bodaboda labda wa kituo cha Tabata ambao wanajulikana wako labda kituo fulani, labda ni Mawenzi, ndo usajili wao ule. Haiwezekaniki ukawa mtu wa Buguruni ukasema wewe wa Tabata.
Sasa kama Tabata tuna bodaboda wote mguu wa kushoto, hamuoni kama hamtutendei haki?
No.
Haiwezekani, haiwezekani.
Kitu ambacho tulikuwa tunajaribu kukifanya pale ni kutengeneza uhusiano. Alafu kitu kingine ambacho nikwambie Edward ni kwamba baadhi ya timu za bodaboda ambazo zipo kule Kigoma, kijiwe kikiweko hapa ni maana yake wale, kumbuka wale wenyewe nao wana timu zao. Unaelewa?
Okay.
Wana timu zao. Kwa mfano kama msimu uliopita kuna baadhi ya watu walikuwa wanajaribu kuwasajili. Alafu baadaye ikawa inaleta changamoto sasa mtu anatoka labda tunaweza kusema mathalan kwa hapa Dar es Salaam, mtu anatoka Sinza, alafu kuna mtu mwingine labda ndo kama hivyo wa Buguruni, baadaye ikaja ikaleta inaonekana ulitusaliti wewe. Unajua ni familia.
Okay.
Unajua bodaboda kule Kigoma wale ni familia.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo inawezekana kwamba kijiji kijiwe fulani cha Tabata kile wao wanakaa chini bwana.
Ni kweli.
Ndio maana hata kuna baadhi ya wachezaji, unajua sisi tunachukua wachezaji ambao asilia. Yaani tunajua kabisa kwamba ni Pasco dereva bodaboda acheze asicheze. Lakini sasa isije ikawa sisi tunasema Pasco, kumbe tunaanza kuchukua ndondo ambayo watu wananili wengine, kumbe mtu anacheza kabisa ligi kuu labda, inakuwa haiwezekaniki
Wengine. Sawa, mmefanya kitu kizuri. Madhumuni ya mashindano haya ni kutoa pia elimu. Lakini kuna bodaboda vijana ambao pengine wanaweza wakawa na vipaji vya kucheza mpira.
kabisa.
Mnafikiri siku moja kutoa wachezaji kutoka kwenye Main FM Cup kumtengeneza aingie kwenye ligi kuu?
Yeah. Pasco atakuwa shahidi. Msimu uliopita kuna baadhi ya wachezaji kama wawili tuliweza kukaa nao na kuzungumza nao. Na wao wenyewe hata malengo yao yalikuwa ni makubwa, kwa sababu baada ya ligi kuisha timu zao ziliweza kutoka mapema, lakini sisi tuna jicho tunaangalia, tunasema yule mchezaji yupo katika timu ambao unajua kabisa kuna madereva bodaboda na vitambi wanafanyaje, unaona, lakini ukimwangalia unasema katika wale 11 huyu tofauti na wengine kwa sababu anaibeba.
Huyu ni tofauti na wengine. Yeah.
Tulijaribu kukaa nao chini tuweze kuangalia hata ngazi ya awali katika ligi za mikoa tuweze kufanyaje, labda kama tunaweza tukawapushi. Kwa process zipo na tuna matarajio mpaka sasa hivi kuna baadhi ya wachezaji kama watatu ambao katika ligi hii tunaelekea tamati Julai hii, kuna wachezaji kama watatu tunawatazamia, ikiwezekana tuweze kuwafanyia wepesi hata mwisho wa siku wao waweze kubaki katika rekodi ya maisha yao hata kwa Kigoma, kwamba inawezekana kwamba Main FM Cup walikuja waliwasaidia watu.
Ndio imewatoa. Sawa, tuelekee kwenye fainali. Fainali inachezwa lini na maandalizi kuelekea mchezo wa fainali yakoje?
Okay. Maandalizi kuelekea katika mchezo wa fainali mpaka sasa hivi yako vizuri. Nashukuru Mungu kama unavyoona kombe Mwali huyu hapa. Anaitwaje Pasco? Mwali eh? Mwali Kigoge.
Ni mwali mpya au ametambulishwa?
Ah no, huyu ni mpya.
Huu ni mpya mwenye muonekano tofauti.
Huyu ni mpya. Huyu mwenye muonekano tofauti. Wa mwaka jana alikuwa ni tofauti kabisa na wa mwaka huu. Wa mwaka huu kidogo Pasco anaweza akasema sijui atakuwa ametoa nchi gani Pasco.
Pasco, shughuli yako hii?
Anajua. Alisafiri kabisa. Sababu hata jezi hizi sio Tanzania, sio Afrika.
Hazijatengenezwa.
Pasco naomba nizungumze.
Overseas.
Kila kitu kiko imported hapo.
Mbona mnanishawishi nichukue?
Kila kitu ni imported.
Unaweza ukazengaa vizuri ukainua.
Sasa wewe sio mchezaji.
Tuone. Mimi sio mchezaji. Mimi mchezaji.
Lakini nadhani unaweza ukaangalia ubora wake ukagundua.
Yes, material ambayo yametengeneza hii jezi.
Yes.
Yeah. Ni material ambayo yako tofauti kabisa hata ya msimu uliopita.
Yes, ni moja kati.
Ukiangalia hata medo tofauti na za msimu uliopita. Kwa sasa hivi kidogo tumejaribu kuweza kuboresha na tunaamini hata mwakani hatutokuwa hivi tena. Hata ili kombe hutolikuta. Si kuna baadhi ya ligi ambao huwa wanafanyaga kwamba kombe hilo nao linaweza kukaa miaka mitatu.
Okay.
Lakini sisi hapana.
Kwa mwakani litakuja lingine.
Mwakani nao litakuja jingine.
Kwa nini lisisalie kuwa hili litambulishe nembo ya mashindano?
Now, tunachojaribu kutaka kufanya kule Kigoma ni kwamba hata hizi jezi unavyoziona, hizi ni jezi za fainali.
Liwe nembo ya mashindano yani.
Sio jezi ambazo zilikuwa zinatumika. Kulikuwa kuna jezi ambazo tulizindua kwa ajili ya ligi tu. Hizi jezi unavyoziona tumezivaa hizi. Naweza nikasimama kidogo?
Simama.
Yeah.
Unaruhusiwa kusimama.
Yeah, it's okay. Hizi jezi kama unavyoziona, hizi ni special kwa ajili ya finalist.
Ya finali.
Basi peke yake. Kama unavyoziona ni kwa ajili ya special kwa finalist. Kwa maana yake ni kwamba wanaoenda kuzivaa hizi ndio wanazindua. Alafu baada ya kuzivaa wao mwisho wa siku kwa utaratibu wetu sisi tunakuwa tunawaachia.
Okay.
Na ndio maana tunasema wale bodaboda michuano hii ikiisha kwao inakuwa inabaki kama kumbukumbu.
Okay.
Unaelewa? Yeah.
Sawa, asante sana Ali Upuju kwa namna ambavyo umeelezea ile eneo. Fainali umesema inachezwa wapi sasa? Kwenye uwanja gani?
Fainali inachezwa katika uwanja wa Kawawa Ujiji, lakini vile vile itakuwa ni Julai 20, itakuwa ni siku ya Jumapili, itapigwa pale katika uwanja wa Kawawa, lakini vile vile itahusisha timu ya Abugaza Boda FC pamoja na Buhanda Boda FC.
Abugaza na Buhanda ndio ambao watacheza fainali.
Abugaza na Buhanda Fainali hao.
Turudi sasa kwenye zawadi. Na tumeona kombe, hauwezi ukampatia bodaboda kombe, hatoridhika. Kuna bahasha ambazo zitatolewa, Victoria.
Yeah, of course kuna bahasha ambazo zitatolewa na ni bahasha zina uzito mzuri ambao mshindi wa kwanza atapata pesa taslim za Kitanzania shilingi milioni 1, milioni 1.5, sorry, milioni 1.5, wa pili atapata milioni 1 na watatu atapata 500,000.
Uzito wa kiasi milioni 1.
Lakini vile vile kutakuwa na zawadi kwa mfungaji bora na goalkeeper bora, hatujawaacha pia. Na kama unavyoona kuna kombe na jezi ambazo watabaki nazo wao kama zawadi na kumbukumbu kama alivyosema Ali Upuju.
Kwa maana hiyo mshindi wa kwanza atachukua milioni 1.5.
Ndio?
Mnawashauri vipi milioni 1.5 waongezee hela kidogo, wanunue bodaboda ya eneo lao, ili kwa yule ambaye anakuwa labda na shida na bodaboda yake itumike bodaboda ya kikundi, pikipiki ya kikundi. Sema sijajua kama wote walioingia ni bodaboda na bajaji au bodaboda
Wote ni bodaboda na bajaji.
Wote ni bodaboda na bajaji.
ambao waingia fainali.
Na ndio
Sasa hawa bajaji inabidi waongezee hela nyingi sana.
maana tunawapa kwanza elimu ya uwekezaji
Elimu ya uwekezaji.
Ndio. Yeah.
siku moja kabla, ambayo ni siku ya tarehe 19 Jumamosi, alafu Jumapili tunaenda kuwakabidhi na kitita chao.
Finali.
Kwa hiyo
Bila shaka elimu hiyo ya uwekezaji unaona kabisa dhamira itakuwa ni kuweka pesa ile ambayo itakuwa imepatikana kwenye mfuko wa kikundi chao kuendelea kuwa boost ama kuwa na akiba katika kikundi chao.
sahihi kabisa.
Sawa.
Ningeongezea kidogo. Unajua hii semina ambayo tunaenda kuifanya masuala ya uwekezaji inalenga sana sana wananchi, lakini vile vile hawa watu ambao sisi tumeweza kuwaweka katika ligi ambao especially bodaboda pamoja na bajaji. Unajua masuala ya uwekezaji haiangalii mtu mwenye kipato kikubwa. Mwekezaji anaweza kaanzia hata mtu mwenye kipato kidogo. Sasa hawa waendesha bajaji na bodaboda tunawashauri vipi hasa? Tunaamini kwamba huwa wanasemaga ukiwa na bodaboda unatafuta hela ya bosi 10,000, lakini vile vile unaweza ukawa na bodaboda ukasema no, natafuta hela yangu mimi ya uwekezaji, kila siku niwe naweka 5,000 at least iweze kunifikisha katika malengo, aidha baada ya mwaka naweza nikanunua hata bodaboda nyingine au bajaji. Kwa hiyo elimu ambayo tunaweza kuwapelekea kuhusiana na masuala ya uwekezaji na UTT, naamini kwamba itakuwa ni muda sahihi kabisa kwa waendesha vyombo vya moto, bodaboda pamoja na bajaji.
Sawa, Victoria, nikupe nafasi ya kuwakaribisha wale ambao wanahitaji kuungana nanyi katika shughuli hii ya fainali tarehe 20. Kitu gani ambacho unahitaji kuambia?
Nawaambia kwamba vijiwe vimeitika, wanakaribishwa kabisa kwenda kushuhudia fainali na hata msimu unaokuja wajitayarishe kwa mambo makubwa zaidi. Timu zitakuwa ni nyingi.
Nikitaka kudhamini fainali nakaribishwa.
Unakaribishwa, karibu. Yes.
Okay, basi mtawasiliana na Main FM.
Yes. Yes.
Neno la mwisho, Pascal William.
Mimi nipende kuwashukuru sana sana sana. Nianze kumshukuru kwanza Azam kwa sababu yeye ni media partner wetu katika haya mashindano tangu tunaanza.
Yeah.
Lakini pia niwashukuru wadhamini wetu wengine kama UTT, TANESCO, Yas na wengine wote, ofisi ya mkoa ya RMO, na pia nawakaribisha sana kwenye fainali pale Ujiji. Tumejiandaa vizuri sana. Itakuwa sio fainali tu ya mpira, lakini itakuwa ni kama tamasha la Main FM Cup ambalo litahusisha wadhamini wote watakuwepo pale uwanjani, ving'amuzi vya Azam vitakuwepo pale vinauzwa on site, na shughuli itakuwa ni kubwa sana kwa sababu tumealika wageni wote wa serikali pamoja na taasisi binafsi kuhakikisha kwamba tunashirikiana wote katika Main FM Cup 2025.
Okay.
Main FM Cup 2025, vijiwe
Nashukuru sana.
Vijiwe vimeitika.
vimeitika.
Vijiwe vimeitika ndo kauli mbiu.
Yes.
Vijiwe vimeitika. Ali Upuju, wewe ni mratibu, pengine unashuhudia yale mambo yetu ya imani ya tamaduni zile kwa bodaboda. Yapo.
Siwezi nikakataa, Kigoma inajulikana. Siwezi nikakataa, Kigoma inajulikana. Na sisi hatuwezi kufisha katika ligi yetu.
Yapo.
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 Yapo. Yapo. Na hata fainali.
Na walioingia finali walitumia.
Unajua ile muda mwingine naweza nikasema ni saikolojia tu. Na hata fainali watakuwepo sana.
Sawa. Shukrani sana Ali Upuju, lakini pia Victoria Shangwe, bila kumsahau Pascal William ambao tumezungumza nao hapa kuhusiana na kile ambacho kinaenda kutokea tarehe 20 mwezi huu. Ni Main Cup FM ambayo Main FM Cup ambayo itaenda kufanyika katika mkoa wa Kigoma Kaa hapo hapo, kuna mengi ya tajiri kutokana na hilo tukio, pengine ukajua nani bingwa baada ya mchezo huo wa fainali. Tunaenda mapumziko, tunarudi, kuna mengi ya kuzungumza hapa.